Kwanza anayeathirika na hili ni Simba kwa sababu kwanza anazidi kujishushia brand. Brand ya Simba inashuka, inaenda kugombania mchezaji na Coast. Yaani kitu cha msingi, mimi nilidhani hii kesi labda ingekuwa ni ya Simba na Lawi. So Simba na Coast, Simba na mchezaji. Kama bonge la mchezaji, sio mchezaji bonge, yule ni bonge la mchezaji. Na Chama ameenda kukutana na walimu wa viungo wazuri. Ina maana Chama anaenda kuwa fiti kuliko alivyokuwa Simba. Kama alimkaba Aziz Ki na Simba tulimsajili kwa ajili hiyo, akamkaba Aziz Ki. Sasa Coast amekaza. Aziz Ki atakabwa na nani na tarehe 8 tuko nao? Tarehe 8 tunao. Coast wamekaza. Aziz Ki hawajamsajili mchezaji wa kumkaba. Yaani wale waliosajiliwa hamna mwenye quality ya kumkaba Aziz Ki.
Bana, wakati tukiwa bado tuko hapa nje tukisubiri maamuzi ya TFF hasa kuhusiana na swala zima la Clatous Chota Chama ambaye yeye amepeleka malalamiko TFF akiwalalamikia waajiri wake wa zamani kwa maana ya Simba Sports Club ambao hawajampa release letter, ikiwa ni utambulisho wa kwamba yeye ni mchezaji huru mpaka sasa bado hajapewa. Hivyo yeye amepeleka malalamiko yake TFF. Lakini kuna swala lingine ambalo pia halijatolewa majibu mpaka sasa na tunaendelea kusubiri, ni issue ya Simba Sports pamoja na Lameck Lawi. Na dakika chache zilizopita hapa tunaambiwa mwenyekiti wa kamati ya sheria na haki za wachezaji yeye ametolewa nje ya kikao, kwa maana ya kwamba inasadikika yeye ni mwanachama wa Coastal Union. Hivyo mwanasheria wa klabu ya Simba ameomba atolewe nje kidogo mpaka pale watakapomaliza shauri lao litakalosikilizwa na wajumbe wa kamati hiyo ya hadhi ya sheria na haki za wachezaji. Hivyo tunaendelea hapa kusubiri, lakini nimempata Mchome Mapovu ambaye tunazungumza naye hapa sasa, atupe maoni yake kuhusiana na hiki kinachoendelea, kwa sababu yeye ni mwanachama lakini pia ni shabiki wa Simba Sports Club. Mchome, tupe maoni yako kwanza, kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba lakini pia ni mwanachama wa klabu hii. Ishu ya mchezaji wenu wa zamani ambaye kwa sasa yupo Young Africans Clatous Chota Chama kuwalalamikia waajiri wake hawa kwamba hajapewa release letter. Wewe kama shabiki kwanza umelipokeaje tukiwa hapa bado tunaendelea kusubiri majibu ya hiki ambacho kinaendelea huko ndani?
Mi kwanza nimelipokea kwa masikitiko makubwa, limenihuzunisha sana na sijapenda kwa kifupi, kwa sababu Chama alikuwa ni mchezaji wetu aliyecheza kwa mafanikio na mi naamini Simba ni kubwa kuliko Chama. Kwa hiyo kudhihirisha ukubwa wetu tulipaswa mchezaji yeyote, sio Chama, yeyote yule atakayehitaji kuondoka kwa hiari yake aende, kwa sababu kitendo cha kumng'ang'ania Chama ambaye Yanga wamemtangaza kwanza ni kujidisvalue na kujiaminisha kwamba maisha ya Simba bila Chama hayawezekani. Kwa sababu tunachokihofia ni kwamba tukimpa this time release letter, ngao ya jamii tuko na Yanga. Ina maana Chama ana hasira na sisi. Na wanaomnyima release letter wana imani kama yangu kwamba Chama hajaisha. Chama bado ana assist nyingi mguuni kwake.
Kwa hiyo hata wewe unakiri kwamba Chama ni kweli bado hajaisha?
Chama hajaisha, we Chama kaishia wapi bro? Chama bonge la mchezaji, sio mchezaji bonge, yule ni bonge la mchezaji. Na Chama ameenda kukutana na walimu wa viungo wazuri. Ina maana Chama anaenda kuwa fiti kuliko alivyokuwa Simba. Kwa sasa hata viongozi wa Simba ili wanaliona kwamba kama Chama fitness level yake itapanda, ina maana Chama ni mtu mwenye quality, bado ana assist nyingi mguuni. Na Chama licha ya quality ana hasira na sisi. Ina maana kitendo cha kuzuia release letter, ina maana tunahofia ubora wake. Kinachotuhofisha ni ubora wa Clatous Chota Chama. Tungemwachia. Mbona ize tu. Angekuwa ni mchezaji ambaye hana madhara. Aize, mbona Inonga tumempa? Ize. Lakini sasa Chama unamwacha. Umemwacha anaenda wapi? Anaenda Yanga. Yanga huyo anaenda kukutana na wewe mechi ya kwanza. Akikubabua, si unaonekana viongozi wote hawafai. Kwa hiyo kiongozi wanajaribu kumpunguza matumaini na ukali Chama, lakini wanajidanganya. Ligi ya Tanzania inaongozwa kwa sheria kama ligi zingine. Kwa mimi nadhani sheria itafuata mkondo wake na Yanga wana sheria wazuri. Kwa mimi nadhani Clatous Chota Chama ni mchezaji huru na atacheza Yanga.
Sawa, umezungumzia ukubwa wa klabu yenu kama Simba Sports na kweli hilo halipingiki. Simba Sports ni moja kati ya vilabu vikubwa Afrika. So far tukizungumzia mko nafasi ya sita kama sio ya tisa. Sawa. Mko nafasi kwenye msimamo.
Ya tisa.
Sawa, umezungumzia kwamba mko nafasi ya 9 kwenye miongoni mwa klabu yenu, kwa maana ya kwamba kama ulivyosema mko nafasi ya 9 mkiwa ni miongoni mwa vilabu bora Afrika. Kwa hiyo kwenye ile top 10 mko miongoni mwa vilabu 10 bora barani Afrika. Unadhani hili sakata la Clatous Chota Chama labda linaichafua vipi taswira ya Simba Sports kama klabu kubwa?
Kwangu mimi naona kama klabu ya Simba imefeli. Na sio klabu imefeli, na maana viongozi wameifelisha ile timu kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye alichezea Simba kwa mafanikio. Ushanielewa? Kwa hiyo na kama yeye kaamua kuondoka, tulipaswa sisi tumpe baraka kwa sababu Clatous Chota Chama katusaidia vitu vingi. Mpira sio uadui, mpira ni urafiki. Ina maana kuna leo na kesho. Hii inawapa picha mbaya Simba. Tuna uwezo wa kukosa hata wachezaji wakubwa, kwamba ukienda kwenye ile timu ukicheza vizuri, ukiondoka wakubali uondoke. Ina maana Simba tunakuwa kama ving'ang'anizi wa wachezaji. Mchezaji anacheza, akitaka kwenda kutafuta changamoto nyingine aondoke. Wameondoka wachezaji wangapi wakubwa? Tena bahati nzuri Chama kaondoka free agent, mkataba umeisha. Unamng'ang'ania vya nini? Simba tulipasa tujitathmini kwenye hili na tuwatathmini. Hii ndio level ya kuwapima una viongozi kiasi, wanawaredi kiasi gani. Kwa sababu kama Chama alikuwa ni mchezaji ambaye tunamhitaji, tungemtimizia matakwa yake anayohitaji akabaki. Mimi sikuona sababu ya kuendelea kumng'ang'ania kabisa. Sikuona, kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri na kila mmoja anaamini hivyo, na kama ameondoka ilikuwa ina haja ya kupelekana TFF, ya nini kujizalilisha? Tulikuwa tumpe barua Chama aende zake, akutana changamoto zingine huko anakoenda.
Sawa, tukiwa bado tuko hapa tunasubiri majibu ya hili sakata. Tarehe 8 Agosti ni mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa maana ya ngao ya jamii. Kumekuwa na maoni mengi sana kwa hasa upande wa mashabiki wa Simba Sports kuhusiana na Clatous Chota Chama kwamba amekwisha umri na nini na vitu kama hivyo, labda na utani ndani yake. Kwa upande wako wewe unadhani Clatous Chama amekwisha na hata ongezea kitu chochote Yanga?
Ukiona unafanya jambo alafu watu wanasema, ujue lile jambo limewaumiza watu na wengine limewafurahisha. Wanaimbaga Chama tunaye tunatamba naye. Chama katuuma, Chama katuumiza kiasi kikubwa. Clatous Chota Chama kiwango chake ni bora. Muangalie Chama kwenye mechi ya Madiama, si ndio? Sishinda goli 6 ile. Muangalie Chama performance yake. Chama ametuokoa kwenye mechi nyingi sana za muhimu. Unajua una mchezaji ambaye hana magoli mengi, lakini magoli yake machache yamekupa wewe alama nyingi. Umenisoma? Ya, usije kuwa na wachezaji kama akina Mukwala wana magoli mengi lakini timu yake nafasi ya 6. Ina maana magoli anayofunga hayaisaidii timu.
Mukwala, yani mshambuliaji mpya mliyemsajili.
Ushanielewa? Kwa sababu gani? Clatous Chota Chama bana, Yanga wamelamba dume, Yanga wameongeza assist, Yanga wameongeza brain pale mbele. Kitendo cha kumpata yule Chama ngao ya jamii watatuua. Na Chama tunaendelea kumkasirisha, atatuua. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamelijua hilo mapema kwamba huyu mwamba atapiga assist 3. Akipiga assist 3 ni chuma 3. Haya, Aziz Ki akipiga goli 2 chuma 5. Wanza wakashimika bango mechi ya kwanza ya goli 7. Mechi ya kwanza wakatupiga 7. Kwa TFF naomba nitumie fursa hii kuwahusia watende haki. Hii migogoro isiwepo. Na kama Simba ana makosa apigwe hadi faini ili kuepusha mgongamano wa wachezaji kama haya, makesikesi yasiokuwa na sababu za msingi kama haya, haifai. Yeah.
Sawa, tukiachana na swala la Clatous Chota Chama kwa sababu bado tuko hapa tunasubiri majibu, tuzungumzie issue ya Lameck Lawi ambaye naye pia ni mchezaji wa, tunakumbuka usajili wa utambulisho wa kwanza kabisa wakati Simba mnaanza kutambulisha wachezaji alikuwa ni Lameck Lawi, ndio alikuwa mchezaji wa kwanza kabisa. Lakini tunavyozungumza leo sakata liko hapa TFF na Lameck Lawi haelewi mpaka sasa atacheza wapi. Unadhani kwenye huu mvutano sasa kati ya Coast na Simba, kwanza anayeumia nani?
Yaani kwanza anayeathirika na hili ni Simba kwa sababu kwanza anazidi kujishushia brand. Brand ya Simba inashuka, inaenda kugombania mchezaji na Coast. Yaani kitu cha msingi, mimi nilidhani hii kesi labda ingekuwa ni ya Simba na Lawi. Sio Simba na Coast, Simba na mchezaji. Kwa sababu wewe Coast unawadai wewe umewapa hela. Coast wamesema kwamba tulisajili nao mkataba, lakini ule mkataba hawakukidhi vigezo tulivyowawekea, tukawarudishia hela yao. Kosa la Coast liko wapi?
Hadi mwanze kusumbuana mapolisi, mawapi, mawapi. Mimi nadhani klabu ya Simba sisi ni klabu kubwa kuliko Coast. Simba ni kubwa kuliko Lameck Lawi. Tuna tajiri mwenye pesa. Tuweke hela kusajili wachezaji wengine. Sio kuanza kutiatia huruma kwa wachezaji hawa. Kwa sababu kinachoendelea, ukimpeleka Coast TFF kwanza unampandisha thamani Coast. Kwenye masuala ya marketing hivi vitu nadhani Simba hawazingatii sana. Unaenda kumkuza brand ya Coast kwa sababu kila mmoja hata aliye nje ya Tanzania ataanza kufuatilia Coast ni timu gani, ina kiwango gani, inapatikana sehemu gani. Umeelewa vizuri? Tayari kibrand unaanza kumpaisha Coast kupitia masiala yako. Kwa hiyo mimi nadhani kama Coast wamegoma mchezaji wao, wangemwachia tu akaondoka zake. Haina haja ya kubembeleza. Sisi tumeamua kutengeneza timu nyingine mpya. Huwezi kutengeneza timu yenye migogoro.
Okay, wewe unadhani sasa viongozi wako, sababu wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba, unadhani kwa nini viongozi wako wewe, viongozi wa Simba wanaendelea mpaka sasa kuwa na huu mvutano, ama tuseme wanamng'ang'ania labda kwa namna nyingine tutumie, ama wanataka haki, labda wanataka haki yao kwa Lameck Lawi, na umesema upo uwezekano watu wa kumwacha tu ondoke. Unadhani kwa nini viongozi hawataki kumwacha?
Hawataki kumwacha kwa sababu hatuna mchezaji mwingine.
Kivipi?
Yaani Simba usajili uliofanya hamna mchezaji mwenye quality ya Lameck Lawi.
Pale nyuma
Pale nyuma hakuna. We mchukue nani? Lameck Lawi yule kitasa.
kuna Chemalon,
Chemaloni hana quality ya Lameck Lawi. Inawezekana kweli una Chemaloni sawa, akana quality hiyo, si ndio? Huyo uliyemsajili mwingine si Ohu.
huyu anaitwa Charamu Karabu.
Haya Karabu. Unajua kiangalia unaona kabisa huyu Karabu wako wanne kwa Lameck Lawi. Yaani kiwango cha Lameck Lawi uchukua Karabu wanne tunalinganisha na huyu mtoto. Kwa hiyo amegundua kabisa huyu mtoto tukimpoteza hatuwezi kupata mchezaji kama huyu. Na ndio maana Simba wanapigana kufa kupona ndio wampate Lameck Lawi. Kwa sababu usajili tuliofanya ni zile ni chenga chenga. Wachezaji wa kawaida, wachezaji wenye quality ya kawaida, tuje tuwakuze viwango. Unanielewa? Sasa Lameck Lawi ni mchezaji kiwango kilichokuwa, ndio maana tunamtaka. Na Costa wameligundua hilo, hawa wanamtaka kweli huyu mtu amekaza. Ni mchezaji wetu, mtuache naye, tutakufa naye. Kwa hiyo Simba kweli watawapeleka Coast TFF. Amini watampeleka. Simba watampeleka Lameck Lawi na Coast TFF kwa sababu hatuna beki mwenye kaliba ile, mwenye kiwango kile hatuna. Ndio tulikuwa tunamtegemea yule bwana mdogo aje amkabe Aziz Ki. Sasa Coast wamekaza. Aziz Ki anakabwana nani? Unanielewa vizuri? Ndio tu watu wajitambia, oh, Lameck Lawi alimkaba Aziz Ki. Haya Coast wamekaza, Aziz Ki anakabwana nani? Ina maana anakuwa free player.
Lakini siku ile zipo hizo kumbukumbu kwamba mechi ya Yanga na Coast Lameck Lawi kweli alionyesha shughuli uwanjani.
Sasa kama alimkaba Aziz Ki na Simba tulimsajili kwa ajili hiyo akamkaba Aziz Ki, sasa Coast amekaza. Aziz Ki atakabwana nani na tarehe 8 tuko nao? Tarehe 8 tunao. Coast wamekaza, Aziz Ki hawajamsajili mchezaji wa kumkaba. Yaani wale waliosajiliwa hamna mwenye quality ya kumkaba Aziz Ki. Sasa niambie pale Chemalon Fondo na huyo nani sijui Kalaboku wamkabe Chama, Max, Aziz Ki, Prince Dube, itawezekana? Kwa lazima watafute mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwakaba watu. Nimesikia tetesi kwamba juzi tumecheza tumepigwa 6. Tumecheza tumekula chuma 6. Sasa chuma 6 ni ile timu iko daraja la pili. Je, ingekuwa Yanga sangetua 100.
Mmepigwa 6
Tumepigwa 6. Jamii Forum nimeona wamepost hivyo. Na Jamii Forum watoaji taarifa za uongo. Chuma pre-season Misri na timu iko daraja la pili.
kwenye pre-season kwa Misri.
Kwa hiyo washaona kweli Lameck Lawi ni mchezaji wa muhimu sana. Tupigane tumpate. Yeah. Ngoja.
Sawa, kwa sasa kwa unajua wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba, lakini kwa mashabiki wenzako sasa ambao wao wanaamini moja kwa moja mna kikosi bora, mna kikosi ambacho kitakwenda kuleta ushindani, kutoa ubingwa, lakini pia mechi ya tarehe 8 mtakwenda kuwashinda ama kuwafunga watani zenu Yanga na kutoa kombe la ngao ya jamii. Lakini mashabiki mnatofautiana kwenye kutoa mtazamo. Mtazamo wako wewe kwenye hili uko wapi?
Simba sisi hatuna timu mpaka sasa. Simba tuna wachezaji. No, tuache ushabiki. Simba hatuna timu. Simba tuna wachezaji. Tumeenda Misri kuwaunganisha wale wachezaji tupate timu. Si unanielewa? Tumeenda Misri pre-season kuunganisha wale wachezaji ndio watengeneze timu. Simba haina timu. Sasa kule Misri wachezaji wako nusu. Nusu wengine hawajulikani wako wapi.
Hivi yani unamaanisha nini?
Misri wameenda wachezaji nusu. Kibudi kwa wapi?
Kambini hayupo, Onana kambini hayupo, Aishi Manula kambini hayupo. Kuna baadhi ya wachezaji sijawaona kambini, Hussein Kazi wanasema hayupo. Haya, nani Bakasari hayupo. Ngoma sijamuona kwenye mazoezi, sijui kama yeye yupo hayupo, sijaona picha zake. Ina maana makambini wameingia wachezaji nusu. Kwa kule wako
Okay, unadhani shida nini?
uongozi hauko serious. Viongozi hawako serious. Viongozi wako busy na mambo yao ya msingi. Yaani viongozi wa Simba mpira sio kipaumbele chao.
Subiri, kwani Misri timu imeenda na nani?
Imeenda na kuna kiongozi hivi ameenda kule. Mimi waliondoka sijaona kiongozi akisafiri. Sijaona mimi labda nafuatilia peji yangu ya viongozi wangu, viongozi wa Simba, peji ya Simba, sijaona picha ikimposti msemaji yuko Misri. Sijaona picha ikimposti kiongozi yuko Misri. Sijaona kwa kweli. Labda ndio nimeona vibaya. Nimeona picha ya Ayubu Lakledi amerudi Chibonge. Hiyo yenyewe nimeiona. Ayubu Lakledi karudi bonge la mchezaji. Ndo pale Prince Dube anachungulia tu. Wa. Akipiga wa.
Baada ya kutambulishwa Kevin Kijiri akiwa ni mbadala wa Israel Mwenda pale Simba ambako ubavu ambao anacheza Shomari Kapombe. Tumeona mashabiki wengi ambao tumezungumza nao wameuongelea wameupokea kwa ukubwa sana. Unadhani Kevin Kijiri ni usajili bora sana wa eneo la kulia, na kwa nini hajasajiliwa mchezaji mwingine wa kwenda kuchukua nafasi moja kwa moja kumweka benchi Shomari Kapombe? Amesajiliwa Kevin Kijiri. Unamwona akienda kuchukua nafasi?
Simba tunapingana sisi kwa sisi kwenye kauli. Tulisema tunaandaa timu ya vijana, lakini mzee Shomari yupo. Ameachwa kijana, mzee kabaki. Mimi nasema Simba kuna vitu haviko sawa pale. Yule Kijiri, Shomari Kapombe anawajua waganga kuliko wachezaji. Wale wachezaji ukiwa nao kwenye timu wanaua viwango vya wachezaji wengine. Mimi nakwambia, au Kijiri atatoka huko mzuri, atakuja pale atapigwa misumari. Atapigwa misumari. Shomari Kapombe ataendelea kupata namba, watu wakija wajigeuzia kama chapati. Tulipaswa wale wachezaji wazawa wakongwe. Shomari Kapombe kacheza na kina Erasto Nyoni. Mbona kina Erasto Nyoni tumewapa thank you, wenyewe wanabaki wanafanya nini? Mchezaji anasherehekea dabi 20, dabi 18, piga chini leta wengine. Tumeamua kuleta damu changa, si ndio? Wakina Kijiri. Sawa, wanatoka huko ni wazuri, wakija pale watarogwa. Simba wanarogana wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Tuongee nini watusikilize? Au niwaletee kamchape pale wachape watoe majini pale chini? Wananichosha mimi.
Shabiki mwenzako pamoja na mwanachama anaweza akakushangaa sehemu moja. Umezungumzia mchezo wa tarehe 8 hiyo wa ngao ya jamii, Yanga anaweza akafunga hata goli 10. Kwa nini unaenda mbali na kuzungumza, yani kufikiria namna hiyo wakati nyinyi wenyewe mmesajili wachezaji vijana?
Vizuri, umeongea vizuri, tumesajili wachezaji. Ila Simba hatuna timu. Simba tumeenda kuandaa timu. Yanga ana timu. Ile timu tu iliyotufunga sisi goli 7 msimu mwaka jana, si ipo? Wameondoka wachezaji kwenye ile timu. Kaondoka Joyce Lomalisa, kaondoka Joseph Gwede, mwingine nani kaondoka? Wote wapo na wameongeza wengine. Kwa hiyo Chama atashindwa kupata goli 3. Haya, chukua Chama, Shedrack Kiboka, mchukue Duke Abuya, mchukue Prince Dube, mchukue Baleke. Wanakosa goli 3 zene 10.
Kwa hapo ndio hofu yako.
Acheni masiala nyie. Wale wameshusha watu. Yanga walikuwa tuacha sisi tunasajili unga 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 unga, wanashusha jiwe moja bu. Usajili wote wa Simba unakufa. Unazungumzia usajili wa Yanga. Tunakuja unga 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 unga, anashusha Dube mba. Usajili wa Simba unakufa, anazungumziwa Dube. Ule ndio usajili. Wale jamaa wameshusha vyuma. Kwa msimu ujao Simba sio wenyewe tunahofia kwamba huyu jamaa anaweza katukanda zaidi ya goli 10. Na ndio maana tunaanza kumpunguza makali kwa wachezaji. Utasikia Chama tunamnyima zile.
Kwa nini hutaki kujipa moyo? Yaani hata ule moyo tu wa kwamba bwana unawapa moyo mashabiki wenzako hapa ambao wanakutazama kwamba bwana jamani tujipeni moyo tutashinda. Kwa nini hutaki hata kujipa moyo?
Tatizo, sitaki kuonekana muongo. Sitaki kuonekana mchome siujui mpira. Sitaki kuonekana mnafiki. Sitaki kuonekana kwamba na mimi natumiwa na viongozi kuwapotosha mashabiki. Ndio mimi naenda straight. Ngao ya jamii tunapigwa. Sitaki kuonekana mi chawa kwamba oh, Mchome sasa hivi umeanza kulipwa na viongozi wa Simba wasifie. Sitaki. Mimi na go straight. Simba timu hamna pale. Huwezi kwenda kuchukua mchezaji nafasi ya 10, nafasi ya 8, nafasi ya 7, timu imeshuka daraja. Nakupa mfano Skudu Makudubela.
Kachukuliwa timu imeshuka daraja. Marumo Gallants yuko wapi? Huwezi kumchukua mchezaji kwenye timu iliyofeli ukategemea aje akusaidie. Yaani Simba sisi tunachofanya, unasajili mchezaji anayecheza namba 3. Huyo beki, huyo kiungo, huyo forward.
Kama mchezaji gani?
Sasa kama ukisikia wale wachezaji wamesajiliwa wachezaji wa namba nyingi nyingi. Wachezaji wa namba nyingi wale. Aje akabekabe nafasi. Namba 10 wewe Simba nani amemsajili? Mimi siona usajili wa namba 10. Ila tumesajili wachezaji ambao wana uwezo kucheza namba 10, lakini sio namba 10. Kwa hiyo maana umesajili mchezaji mwenye namba nyingi. Yeah.